Tigo tumeshiriki kwenye maonyesho haya kama wadhamini wakuu kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, ambako tumeona mwamko mkubwa sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Utakuja kuona leo ni siku ya 4 ya maonyesho haya, lakini pamechangamka vizuri sana na tumefanikiwa kufikia malengo yetu kwa maana ya kuwafikia wateja wetu. Nikisema wateja wetu namaanisha wafanyabiashara wa level ya katikati, wakubwa na wadogo, lakini na wateja wetu ambao wamekuja kunufaika vizuri sana na huduma yetu ya lipa kwa simu, ambayo ndio imekuwa nyenzo kubwa ya wafanyabiashara kupokea fedha kwa maana ya mauzo, lakini imekuwa mwarobaini kabisa kwa wateja kwa maana ya wanatembea bila fedha na wanafanya manunuzi. Fursa ambayo zimedhihirika kwenye maonyesho haya ni kwamba mjasiriamali tumempa huduma ya kupokea fedha, lakini na mteja ya kufanya malipo kwa njia ambayo ni salama, ambayo inahakikisha usalama wa fedha yake kwa maana ya mlipaji na mpokeaji. Lakini fursa ya pili ni kwa wajasiriamali ambaye ana duka stendi, lakini leo yuko hapa, ina maana leo ana maduka mawili. Kwa hiyo ina maana kimsingi kwa mjasiriamali anauza mara mbili kwa siku.